Mdogo wangu nikwambie, kwenye dunia, sawa? Dunia ni watu na watu wenyewe ndio sisi humu tunaozunguka kutwa. Punguza ukali wa maneno. Wewe huwezi kushindana na yule mzee. Mzee kafanya vitu vingi sana kwenye dunia, hata afya afufuke tena umfikii. Acha ukali wa maneno, acha sifa mitandaoni. Kwani yeye ndo wa kwanza kuachwa au ndo wa kwanza kuachika? Wewe si ulimshindwa au ulikuwa unamhudumia? Ukamkata mpaka kidengo na kumtoa kolomero. Nani aliongea? Mzee wangu kampokea, kamhudumia, tumempeleka Maulaya, tumemsafirisha, tumemtakatisha macho, tumemtoa jicho la pili, tumeweka jicho la tatu, kajua dunia. Leo unaongea ongea sana. Eh? Vipi mdogo wangu, huru umekuzidi nini? Angalia watu walokuzunguka, acha ujinga. Alafu kwenye dunia bado nikufundishe, siku yote ukigombana na mtu usimtukane. Ipo siku utamuhitaji, ndio dunia ilivyo. Unatuona sisi tulikuwa tunaambiwa wezi, tunavuta sijui nini, sigara bwege, lakini leo walikuwa wanatuambia huyo kapita mpige mawe. Leo wanatuhitaji, wanatuomba nauli. Unaona? Maisha ndio yako hivyo. Usitake sifa, washauri wanakushauri wajinga. Mdogo wangu, wewe mbona unajichubua mpaka meno watu waseme? Wewe rangi yako hiyo. Wewe kwanza unamweza mzee hata kimaisha. Unamweza mzee hata muonyeshe akaunti za benki, unamfikia mzee wewe. Vihela vyako vya singeli hivyo milioni 5, milioni 10 unaopewa una posti, unajiona wewe ndio umemaliza dunia, mshamba wewe. Wewe ushawahi kumpeleka hata nchi gani? Sulika naye hadi ukamuoa. Hata kwa mganga wako je kumpeleka Bagamoyo. Mdogo wangu badilika. Sawa? Haya maisha kuna leo na kesho. Punguza ukali wa maneno. Sawa, yule mzee umwezi kwa lolote. Hata mzee Mungu amchukue kwenda kaburini afufuke tena, bado hujamfikia utajiri wake. Acha ujinga wewe, mwache mzee watu wa relax. Unataka sifa mitandaoni, dunia nzima wewe. Unaacha hata kufanya shughuli yako uliopewa ya chama. Acha ujinga wewe. Kuna watu wanakuangalia wakubwa pale. Unaongea ujinga, unaimba nyimbo za kijinga. Wewe una akili wewe kichogo? Mbona unajichubua mpaka meno si hatusemi? Tunajua yako mengi. Mshamba wewe. Waambie na wapambe wako wanaokuzunguka. Mimi naongea influencer Doto Magari. Mzawa mzalamu, uniambii chochote. Hata tukutane mtaani na kupasua. Acha ujinga wewe. Acha kumsema mzee vibaya wewe. Wewe unamfikia mzee wewe. Mzee kamwacha sungura tope wenu, anaendelea na maisha yake. Si ndio dunia, ndio maana ikaitwa dunia. Watu wanaachana wanaoana, ndio maana ikaitwa dunia. Bila kuachana kuoana isingeitwa dunia. Acha yaona tuongee na maneno mengine. Acha ujinga wewe. Punguza ukali wa maneno kabla hujaifanya jambo mtandaoni, angalia litapokelewa au lipokelewi. Unaona sifa. Sasa unapata nini mzee kumwacha yule sungura tope? Au kinakuuma nini? Mzee ataendelea na maisha, atampata mwingine, ataweka goma lingine ndani, maisha yanaendelea. Ndio maisha kidunia. Hii vipi mdogo wangu wewe? Mdogo wangu, hii dunia. Kwanza siku zote ukigombana na mtu utakiwa umseme mabaya, ipo siku utamhitaji. Dula hujafikia huko wewe bado. Ah, mdogo wangu vipi? Wao magari mawili, Alfa la delivery la kuuzia nyama hiyo. Na hicho kibaruni chako. Mdogo wangu angalia hii dunia. Acha mzee wa watu wa relax, acha maneno. Mzee ana shida na mtu. Mungu hajataka tumemrudisha. Mungu akipenda tutampata mwingine. Ndio maisha. Sasa unaanza kutaharuki, sijui mzungu, mzungu si ukafanyaje? Inakuuma nini wewe? Kumbe ilikuwa inakuchoma. Basi njoo ule, sasa tunamuoa dada yako. Tumemwacha ule sungura tope, tunamuoa dada yako. Sasa tunamleta pale kwa mzungu. Acha ujinga mdogo wangu, punguza ukali wa maneno. Hii dunia. Usijione ndo taikuni mdogo wangu. Ah, mdogo wangu una nini wewe? Mbona una nini kinachokuchanganya? Kukutana na watu muhimu kwenye mikutano yako. Acha ujinga wewe. Heshimu kanuni. Heshimu dunia. Watu wanakuangalia, watu wanakuhitaji kwa vitu vingi mbele.